Shekhe, kupitia kipindi hiki tumepata nafasi nyingi ya kujifunza vingi sana ambavyo vinatutatiza katika dini yetu hii tukufu ya Uislamu, hasa sisi ambao ni maamuma. Kuna hili jambo moja ambalo limekuwa pia ni changamoto kwa watu wengine. Zipi changamoto ambazo tunaweza tukazipata kwa mtu ambaye ni kiongozi wa Kiislamu lakini elimu yake ya dini iko chini? Yapi ambayo tunaweza tukapata kama madhara hasa sisi maamuma ambao tunamtazama au hata katika safu yake ya viongozi?
Yani viongozi katika sehemu gani?
Yani ni kiongozi ambaye anaongoza labda taasisi ya Kiislamu, kiongozi labda anaongoza Waislamu labda msikitini, lakini yeye mwenyewe elimu ya dini iko chini.
Alhamdulillah, Sheikh Yahya, mtu ambaye anaongoza Waislamu katika taasisi au sehemu yote hasa katika taasisi, sio lazima anaye ilmu ya dini wakubwa kabisa, sio lazima.
Ndio.
Muhimu tu mtakiwa yeye anayo ilmu ya kuendesha ile taasisi, idara anajua.
Ndio.
Sio lazima na katika ilmu ya dini sehemu kubwa sana, shia kubwa sio muhimu. Muhimu ajue idara ya kudhibiti ile kazi yake ya kwanza. Ama kama mtu anaongoza misikiti, unakusudia anaongoza misikiti kusalisha watu, kutoa darsa, khutba, huyu lazima ajue dini yake. Kwanza kama anatoa khutba lazima ajue dini.
Ndio.
Dini ambayo ni jinsi ya kutoa khutba, sala vipi, kama anatokea katika ikhtilafu katika sala, yeye anaokoa sala ya watu. Sio mtu hajui amekosea, sio raka, rukuu, anachanganya mambo, hapana. Lazima ajue ahkamu sala, ahkamu tahara, ahkamu nini, imama, kila kitu natakiwa lazima ajue. Lakini mtu kama hajui mambo hii hawezi kuongoza Waislamu. Sasa kiongozi wa Waislamu tunaangalia sehemu gani yeye ameshika. Isipokuwa kama mtu ameshika kutoa fatwa katika dini, lazima anayo ilmu ya hali juu kabisa, anaweza kuzama katika aqwal ulama au kuzama ndani ya kitabu ya Allah na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaelewa maksudi kitabu na Allah na hadithi sallam na ijma'u sahaba na mingine.
Ndio.
Lazima huyu lazima ana ilmu ya kutosha kutoa fatwa, kufundisha watu dini.
Ndio.
Lazima mtu ana ilmu ya kutosha hasa kutoa fatwa. Ama kufundisha darasa moja, hadithi moja, hatoki katika ile hadithi au aya, yani haingii mada nyingine.
Ndio.
Hamna shida. Mtume anasema katika hadithi, anasema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi walau aya moja, yani aya au hadithi, lakini unajua maana yake vizuri. Kama utamwambia acheni riba, saleni hivi, acheni uongo, acheni hivi, haitaki mpaka wewe umaliza university ya Madina au ya Azhar au ya Sudan, sio lazima.
Ndio.
Lakini mtu kufungua mlango ya swali fatawa lazima na elimu ya kutosha, amesoma, sio kila mtu. Sasa taasisi anaendesha mtu ambaye elimu yake ya dini chini, sio shida.
Ndio.
Shida ni ile anaongoza idara, anaelewa.
Okay.
Maana hapa kunaongoza taasisi al-Hikma, haitakiwi dini, inatakiwa idara.
Ndio.
Kama anajua idara hii au amemkabidhi watu wanasimamia, yeye anasimamia au ana ushauri, hamna shida. Wallahu a'lam. Naam.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.